أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ndugu mpendwa msikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni dua ya mwezi 24 katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Dua inasema: Allahumma inni as'aluka fihi ma yurdik wa a'udhu bika mimma yu'dhik wa as'aluka at-tawfiqa fihi li an uti'aka wa la a'sik ya jawada as-sa'ilin. Dua inasema kwamba ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba yale yanayokuridhisha na ninajikinga kwako na yale yanayokuudhi, na nakuomba uniwafikishe niweze kukutii na wala nisikuasi, ewe uliye mkarimu kwa waombao. Sehemu hii ya dua ya leo inatufahamisha kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hatuna budi ila kumwomba Mwenyezi Mungu yale yanayofuata. Cha kwanza, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyafanya yale yote ambayo yanamfanya Mwenyezi Mungu awe radhi nasi, Mwenyezi Mungu aweze kutufurahia, Mwenyezi Mungu apate kutuona kwa jicho jema. Kwa hiyo hayo yote tunaomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika uwezo wetu wenyewe hatuwezi kuyafikia ila anapotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tunajikinga kwake kutokana na yale ambayo yanaweza kumuudhi Mwenyezi Mungu pale tunaposema wa a'udhu bika mimma yu'dhik, ninajilinda kwako kwa yale ambayo yanaweza kukasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu kama mimi naweza kufanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu hayakupendezi wewe, pamoja na kwamba ndivyo hali halisi ilivyo, lakini nakuomba kwa uwezo wako na kwa huruma zako na kwa fadhila zako uweze kunikinga na matendo hayo yanayoweza mimi ninapoyafanya yakukasirisha wewe. Nipe uwezo huo, nipe kinga hiyo ya kuwa mbali na matendo ya sampuli hiyo. Pia vile vile dua inasema wa as'aluka at-tawfiqa fihi li an uti'aka wa la a'sik, na uniwafikishe ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ndani ya siku kama hii tukufu ya leo, kufanya yale ambayo yataashiria mimi ni mwenye kukutii wewe na nisiweze kuasi. Kwani binadamu anafahamu ya kwamba ni manufaa mangapi anaweza kuyapata pale anapoweza kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni madhara mangapi anaweza kuyapata anapokuwa ni mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu. Na mifano ni mingi kwa viumbe waliotangulia. Ni wangapi miongoni mwa wale ambao kwa kumtii Mwenyezi Mungu walifikia daraja ya juu sana, wakaweza kunufaika duniani na wakaweza kunufaika akhera. Na ni wangapi miongoni mwa wale ambao walimwasi Mwenyezi Mungu wakapata hasara kubwa sana katika dunia hii na wakapata hasara kubwa katika akhera. Kutokana na mantiki hiyo, basi tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe tawfik, ule uwezo, atuwezeshe kuyafanya yale ambayo ni yenye kuashiria sisi tunamtii, na vile vile kutuwezesha tusiweze kumwasi. Kwa nini tunaomba hivyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ameitwa katika dua hii ya jawada sailin, ule mkarimu kwa waombao. Kinachotupa moyo na nguvu ya kuweza kuomba hayo tunaweza kuyaomba ni kwa sababu twafahamu kwamba Mwenyezi Mungu ni jawadun, yani ni mkarimu. Sio jawadun peke yake, ni jawadun, ni jawadu sailin, ni mkarimu kwa waombao, yani wale wenye kumwomba Mwenyezi Mungu si bakhili. Mwenyezi Mungu ni mkarimu, hawezekani yeyote miongoni mwa viumbe wake akaza kumwomba Na Mwenyezi Mungu akamuondosha mikono mitupu bila kumpa kile ambacho anachokitaka kwa njia moja au nyingine, ama kumpa wakati huo huo, au kumpa baadaye, au kumpunguzia, au kumzidishia, au kumwakhirishia. Lakini kwa vyote vile Mwenyezi Mungu anapoombwa lazima atoe. Sasa hii ni swala lingine kuweza kulizungumzia baadaye, lakini kimsingi ni kwamba Mwenyezi Mungu kila aombwapo huweza kutoa. Anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Nitakujibuni. Majawabu yana sampuli mbili, sampuli ya ndiyo na sampuli ya hapana. Na zote hizo mbili, ndiyo na hapana, zina manufaa kwa yule mwenye kuomba. Anaposema Mwenyezi Mungu ndiyo kwa kile ulichomuomba, ni kwa sababu kwa elimu yake ya ghaibu aliyokuwa nayo ya manufaa ya kile ulichokiomba, ameona kwamba kinakufaa, ndipo akasema ndiyo. Na anaposema hapana, ni kutokana na ile huruma aliyokuwa nayo kwako ya kuona kile ambacho mathalan ulichokiomba hakikuletee manufaa, ndipo sababu anakuambia hapana. Vinginevyo kila unachokiomba kinapokuwa ni chenye manufaa kwako na chenye kuwa na maslahi kwako, Mwenyezi Mungu husema ndiyo. Kwa hiyo ndiyo yake ni kwa manufaa yako na hapana yake vile vile ni kwa manufaa yako. Ndiyo sababu akaitwa ni Jawad, yani ni mkarimu kwa hali zote, kwa kila anachokupa ulichokitaka, kwa kila alichokunyima ulichokitaka, yote ni kwa ajili ya maslahi yako. Mfano mdogo ni mtu na mtoto mdogo. Mtoto huyo analilia wembe. Wafahamu kwamba ikiwa nitampa wembe huo waweza kumharibu na kumletea madhara makubwa kijana huyu mdogo asiyekuwa na akili wala asiyekuwa na busara. Badala ya kukubali kila anachokitaka, unamwambia hapana. Haufanyi hivyo kwa sababu ya kumchukia, haufanyi hivyo kwa sababu ya ubakhili, haufanyi hivyo kwa sababu ya kumnyima. La, unafanya hivyo kwa ajili ya kujali maslahi yake makubwa zaidi, nayo ni yeye kuwa katika hali ya afya nzuri na usalama, kiasi ambacho kile kijembe, ule wembe ukimpa, waweza kumletea matatizo na ukaweza kumuumiza. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyo. Hapa tunamwita ya Jawadasailin, ewe mkarimu wa waombao. Kwa hiyo kila aombaye Mwenyezi Mungu atamjibu, na kujibu kule kuna maslahi kwa yule mwenye kuomba, iwe ni ndiyo, iwe ni hapana, iwe ni sasa hivi, iwe ni baadaye, iwe ni ndogo, iwe ni kubwa, iwe ni kile ulichokiomba au ni kitu badala yake. Kwa hiyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo, ambaye tunaomba katika siku hii ya leo ya mwezi 24 kwa dua iliyotangulia inayosema: Ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba yale yanayokuridhisha na najikinga kwako na yale yanayokuudhi, na nakuomba niwafikishe niweze kutii na wala nisikuasi. Yani mambo mane hapa, yale yanamridhisha Mwenyezi Mungu ndio tunayaomba, na yale ambayo yanamudhi Mwenyezi Mungu tunajikinga nayo kwake. Vile vile tunaomba taufik, atupe uwezo wa kuweza kumtii na uwezo wa kutokuweza kumuasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.